Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na nikwambie, Russia imemshauri kansela wa Ujerumani Merz awaone madaktari wa akili. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia Maria Zakharova amemshauri kansela wa Ujerumani Friedrich Merz aonane na wataalamu wa akili kufuatia kauli zake kuhusu vita vya Ukraine. Merz amesema Ijumaa kwamba Ujerumani kwa hakika ipo katika mizozo na Russia kwa sababu Moscow inatatiza utulivu wa nchi hiyo na kuendesha shughuli za uingiliaji mtandaoni. Putin, rais wa Russia, anatatiza sehemu kubwa ya nchi yetu, Merz alikiambia kituo cha habari cha Ufaransa cha La Chaine Info. Tayari tupo kwenye mzozo na Russia. Akijibu kauli ya Merz, Zakharova alimshauri kiongozi huyo wa Ujerumani Jumamosi kuomba huduma za wataalamu wa akili na saikolojia. Aliongeza kusema kwamba ninaona kuwa hili ni jambo la wataalamu wa akili. Ujerumani imekuwa ikitoa silaha ikiwa ni pamoja na vifaa vya kijeshi vizito kwa utawala wa Wanazi mamboleo kwa Kiev kwa miaka mitatu. Kisha wanajiuliza kuhusu mitandao ya kijamii. Mapema mwaka huu Merz alielezea mpango wa serikali yake wa kuimarisha mifumo ya silaha za umbali mrefu nchini Ukraine. Zaidi ya hayo, Zakharova amesema kwamba Ujerumani pia ina hatia kwa kuhimiza polepole kuachana na mazungumzo ya amani ya Ukraine katika muktadha wa makubaliano ya Minsk. Amesema kuwa Berlin ingeweza kumaliza mgogoro wa Ukraine kama ingelifuata siasa za ukweli. Zakharova amekosoa pia msimamo wa unafiki wa kansela Ujerumani kuhusu mzozo huo wa Ukraine. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu au kushika kasi, kwingineko ni kwamba majaribio mara kwa mara ya nchi za magharibi kuivuta Kiev katika NATO ni moja ya sababu kuu za mzozo wa Ukraine, Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai. Alidokeza kuwa mzozo huo uliibuka kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya mapinduzi ya kijeshi huko Kiev mnamo 2014 ambayo yalichochewa na magharibi. Sababu ya pili ya mgogoro huo ni majaribio ya mara kwa mara ya nchi za magharibi kuivuta Ukraine katika NATO. Kama tulivyosisitiza mara kwa mara, hii inaleta tishio la moja kwa moja kwa usalama wa Urusi, Putin alibainisha. Kwa mujibu wa rais wa Urusi, kutokana na mapinduzi ya mwaka 2014, uongozi wa kisiasa wa nchi ambayo haikuunga mkono kujiunga kwa Ukraine kwa NATO uliondolewa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, yako mengine mengi ambayo yanaendelea kushika kasi zaidi. Kwingineko ni kwamba Waukraini wengi wanaunga mkono wazo la kusitishwa kwa uhasama na kujadiliana kuhusu suluhu la maelewano kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na shirika la kura za maoni. Kwa hivyo, walipoulizwa ni hali gani wangeunga mkono, asilimia 59 waliohojiwa walichagua kukomesha uhasama na kuanza kutafuta maelewano kwenye mazungumzo, wakati asilimia 33 walizungumza kuunga mkono kuendelea kwa mapigano. Hasa asilimia 82 waliohojiwa walisema kuwa njia ya kweli ya kumaliza mzozo ni kupitia mazungumzo ya suluhisho la maelewano. Kiasi cha asilimia 62 kati ya hao walizungumza kuunga mkono kuhusisha nchi zingine katika mazungumzo ya suluhu, ambapo asilimia 20 walisema walipendelea mazungumzo ya moja kwa moja na Urusi, na ni asilimia 11 tu ya waliochagua kukataa mazungumzo yoyote na kuendelea na mapigano hadi kudhibiti tena maeneo yaliyopotea. Vilevile hakuna mtu katika nchi za magharibi anayejadili kwa sasa uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa nchi kavu kwenda Ukraine, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anasema. Hakuna anayezungumza kuhusu wanajeshi wa ardhini nchini Ukraine kwa sasa, kansela huyo alisema katika mahojiano na kituo cha television cha ZDF. Nipo kwenye mazungumzo haya yote na ninajua tunachozungumza, alisema akijibu matamshi ya mwenyeji kwamba Uingereza na Ufaransa zinadaiwa kujadili mada hii. Kulingana na yeye, mada kuu ya majadiliano hivi sasa ni kile kinachoitwa dhamana ya usalama kwa Kiev katika kesi ya usitishaji wa mapigano, na kimsingi analenga kusaidia jeshi la Ukraine. Hiki ni kipaumbele kabisa, Merz alisisitiza. Vile vile, Rais wa taifa la Marekani Donald Trump anasema kuwa Marekani haitumii tena fedha zozote kwa msaada kwa Ukraine na haitoi vifaa vya kijeshi kwa Kiev moja kwa moja. Tulikuwa tukitumia mamia mabilioni ya dola katika vita hivyo, sasa tunauza vifaa kwa NATO. Nilipata kutoka 2 hadi 5 asilimia hizo. Tunauza vifaa kwa NATO, hatuiuzi Ukraine. Mnamo Julai 14, Trump alisema kuwa Washington imeamua kuendelea kusambaza silaha na zana za kijeshi kwa Kiev, mradi tu Ulaya itagharamia gharama za usafirishaji kama huo. NATO itaratibu mchakato huo mzima. Kwa hiyo kwa vita ambavyo vinaendelea sasa hivi, taifa la Ukraine ambaye anaendeleza vita vyake na taifa la Urusi, msaada mkubwa anaopata kutoka NATO, na NATO anachokifanya sasa hivi, silaha anazochukua kutoka Marekani sio silaha ambazo anapewa bure, ni silaha ambazo moja kwa moja anakwenda kulipia. Kwa akishalipia anazichukua anazituma Ukraine. Rais huyo Marekani Donald Trump pia yupo kwenye mazungumzo na nchi za Ulaya kuhusu uwezekano wa kutumwa kwa wafanyakazi wa makampuni binafsi ya kijeshi ya Marekani kwenda Ukraine ili kutoa dhamana ya usalama, gazeti la Daily Telegraph limeripoti. Wafanyakazi wa PMC wangeripotiwa kusaidia katika ujenzi wa ngome na kambi mpya za kijeshi na pia kulinda maslahi ya biashara ya Amerika nchini Ukraine. Vile vile wazo la Ukraine kujiunga na NATO kamwe halingepata kuungwa mkono kwa kauli moja kutoka kwa wanachama wote wa muungano. Mwakilishi mkuu wa zamani wa Marekani katika NATO Robert Hunter kuanzia mwaka 1993 hadi 98 anasema Hunter alimkosoa mwanahistoria wa Marekani Timothy kwa kuacha vipengele muhimu vya mgogoro wa Ukraine katika makala Financial Times. Katika barua kwa bodi ya wahariri ya FT aliashiria mkutano wa kilele wa NATO 2008 huko Bucharest kama hatua ya mabadiliko, wakati chini ya shinikizo la Marekani tamko lilipitishwa likisema kwamba Ukraine na Georgia siku moja zitakuwa wanachama wa muungano. Vile vile serikali ya Ubelgiji imetenga euro milioni 100 kununua silaha kutoka Marekani kwa ajili ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Maxime Prevot anasema alipowasili katika mkutano usio rasmi wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya mjini Copenhagen. Tuliamua ndani ya serikali ya Ubelgiji kuweka milioni 100 mezani, waziri alitangaza. Vile vile Hungaria haitaunga mkono operesheni ya kijeshi inayopendekezwa na Umoja wa Ulaya nchini Ukraine wala uamuzi mwingine wowote ambao unaweza kuzuia suluhu la amani la mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema alipokuwa akihudhuria mkutano usio rasmi wa mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya mjini Copenhagen. Waziri huyo alibainisha kuwa anatarajia kukabiliwa na shinikizo kubwa katika mkutano huo. Nadhani leo watajaribu kuvunja upinzani wetu na msimamo wetu katika kuunga mkono amani, Szijjarto aliandika kwenye Facebook. Kwa hakika watajaribu kulazimisha michango mipya ya kifedha na utoaji silaha kwa Ukraine. Watajaribu kuharakisha njia ya Ukraine katika Umoja wa Ulaya. Wanataka kufanya uamuzi juu ya operesheni ya kijeshi ya Umoja wa Ulaya, lakini hatutaunga mkono hatua yoyote ambayo inapingana na maslahi ya Hungaria au kudhoofisha mchakato wa amani, alisisitiza. Vile vile Marekani inaipatia Ukraine silaha zinazoiruhusu kushambulia zaidi eneo la Urusi. Mwakilishi wa kudumu wa Marekani katika NATO Matthew Whitaker anasema, na mwishowe, unajua, tunatoa uwezo wa mashambulizi na uwezekano mkubwa wa Ukraine watazitumia, mwanadiplomasia huyo alisema wakati wa matangazo ya moja kwa moja kwenye Fox News. Hakutaja mifumo anayorejelea, lakini alitaja mipango iliyotangazwa na Washington siku ya Alhamisi ya kuuza Kiev zaidi ya makombora 3000 ya anga ya Eram pamoja na ununuzi wa silaha kwa Ukraine kutoka Marekani na washirika wa NATO. Rais Trump anahakikisha kwamba Ukraine inaweza kuendelea kujilinda na kwa kuwapa uwezo wa kushambulia ambao ni dhahiri unaweza kuwasaidia kumzuia adui. Huku wanajeshi wa Ukraine wakifukuzwa kutoka kwenye makazi ya Kamshevka, eneo lote la Jamhuri ya Watu Donetsk ya Kusini imekombolewa na vikosi vya Urusi. Mkuu wa DPR Denis Pushilin anasema makazi ya mwisho yaliyobaki yamekombolewa. Sasa miji yetu na manispaa zote kusini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk zimekombolewa. Hii ni matokeo muhimu, shukrani za pekee kwa askari wetu wote, vitengo vyote vya Battle Group Mashariki, alisema. Kulingana na Pushilin, vitengo vya vita vya Mashariki vinaendelea kusonga mbele kwenye eneo la mkoa wa Dnipropetrovsk, wanaboresha nafasi zao tayari katika mkoa huo na hivyo kuunda mazingira ya kuhakikisha usalama wa makazi yetu. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amekosoa kama kosa kubwa majaribio ya wazungu kukwamisha juhudi za rais wa Marekani Donald Trump kutatua mzozo wa Ukraine. Wazungu wanatatiza juhudi hizi kwa upande wa kiongozi wa Marekani kutatua mgogoro wa Ukraine. Wazungu wanaweka spoke katika magurudumu. Wazungu wamekuwa wakisisitiza utawala wa Kiev na pengine wakihimiza kufuata mstari wa sera isiyobadilika kwa njia ya kipuuzi kabisa. Hili ni kosa kubwa, Peskov aliwaambia waandishi wa habari. Hii haitafanya manufaa kwa utawala wa Kiev, kinyume chake hii itafanya hali kuwa ngumu zaidi kwa utawala wa Kiev, msemaji wa rais wa Urusi alionya. Wakati huo huo, aliendelea, Urusi inafuata mkondo wake wa sera. Tuko tayari kutatua tatizo kwa njia za kisiasa na kidiplomasia. Hata hivyo, kwa vile hatuwezi kuona usawa wowote kutoka Kiev, tunaendelea na operesheni yetu maalum ya kijeshi, Peskov alisema. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.